Waziwazi mtatue na ndoa iendelee. Lakini ujue kuna wenye wako nyuma ya tent, kila siku wako kwa dirisha ya bedroom, wamegombana leo, wamependana. Akisikia wamependana, wanachukua microphone, nyinyi kama Wajaluo, nyinyi kama Waluhya, nyinyi kama, alafu mnaenda mnagombana kwa bedroom. Kuna wale nia yao ni ODM igombane na UDA, ndoa ivunjike, waingie kwa bedroom. Na tunasema Yesu yupo na tunamwabudu Mungu tunayemjua. Tutagombana ndani ya bedroom, lakini tutaelewana. Zoning niko tayari, isiwe zoning niko tayari. Si nilinyang'anywa ticket na niliingia na independent. Mbona hao wanaume wanaogopa? Hao wanaume ni waoga aje? Leteni hiyo zoning. Mimi nasema leteni hiyo zoning. Ukinyimwa ticket kwa chama chako kipenzi, nenda independent. Ambia chama tukutane mbele. Si nimekutana na ODM mbele, na leo hii navaa nguo yao. Kwa hivyo ukionyeshwa madharau, enda na heshima yako, rudi nyumbani baadaye. Kwa hivyo hata hapa Mheshimiwa Robi alishinda na UDA. Nataka kuwauliza, mnataka mtu wa ODM akuja asimame na Mheshimiwa Robi? Mnataka? Hiyo ndio zoning tunasema. Kilichokulwa na UDA ibaki ni ya UDA. Kilichokulwa na ODM ibaki ni ya ODM. Hiyo ndio zoning tunazungumzia. Lakini ukinyanyaswa, umekubaliwa kwenda independent. Mimi niko independently ODM, mwingine aje independently UDA, na maisha iendelee.